Yeah. Sasa hatua inayoendelea baada ya utambulisho mfupi, naomba sasa niwakaribishe watumishi wa Mungu kwa neno, na baada ya hapo tutapata kiburudisho cha moja mbili tatu kilichoko ndani ya.
Bwana Yesu asifiwe. Fundi mitambo weka maiki vizuri. Fundi mitambo weka maiki vizuri. Weka setting vizuri. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya. Imana ishimwe.
Amen. Mwetane.
Mele oye!
Oye.
Na tuombe. Mwenyezi Mungu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya ukuu, tunakushukuru kwa sababu ya mapenzi yako mema ambayo e Bwana wewe ulipenda tukusanyike katika mji huu wa Bwana Filipo. Tunaomba tujiweke mikononi mwako kwa ajili ya kutafakari neno. Tunaomba Mungu neno lako liwe msingi katika mkutano huu, tukiomba na kushukuru ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Washirika tuseme amena.
Amen.
Haleluya, haleluya. Jambo la kwanza, ninaomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye tena ametuwezesha hasa kukutana tena kwa ajili ya sherehe juu ya dada yetu Mele. Na mimi nasema Mele hongera, Mungu akubariki sana. Jamani, makofi na vigelegele kwa Mele. Kwa sababu gani ninampa hongera? Ninampa hongera kwa sababu kimsingi kwanza amefanya vizuri, ametuheshimisha sisi wachungaji, ameheshimisha wazazi, ameheshimisha jamii, ameheshimisha umma wote kwa ujumla. Haleluya, haleluya. Jamani, acha wivu, nisaidie tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Lakini pia ninamshukuru baba mtarajiwa harusi wa kesho ambaye sasa ameshafika hapa. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Kwa nini ninakupa shukrani? Kwa nini ninakupa asante? Ni kwa sababu moja. Jambo la kwanza, nilikuwa kwenye utafiti, niko nafanya utafiti mmoja. Nikawa naangalia hivi, kwa nini sisi vijana wengi wanashindwa kuwa kwenye msimamo wa ndoa? Nikagundua jambo la kwanza, wanaosababisha ili ndoa zisiwepo pamoja ni miongoni mwa hawa vijana wetu tulio nao. Kwa sababu moja, vijana tulio nao wengi wanapenda kutumia njia za panya. Panya kazi yake anapenda kutembea usiku, na wakati mwingine hata kwenye shamba kama haujapalilia mazao vizuri, panya atayaangusha yale mazao, mwisho wake unaweza ukakosa hata kuambulia. Haleluya, wana wa Mungu. Kwa hiyo ninaposema hivyo, ndio maana ninakuwa na sababu ya kumshukuru huyu kijana kwa hatua ambayo ameona aliheshimisha kanisa la Anglikana hapa, lakini pia aliheshimisha kanisa la Nyaruboza. Mungu akubariki sana kijana. Natamani kuona vijana mnaiga mfano wa kijana wetu aliyefanya jambo la namna hii. Kwa kweli nasema Mungu akuzidishie sana, na tunawaombea kwenye ndoa yenu iwe ndoa nzuri, mkaishi maisha mazuri kuanzia kesho mchungaji atakapowanena. Makofi na vigelegele. Mele, nina mambo machache kwako kutokana na muda. Jambo la kwanza, utakapofika kwenye mji wako mama, mheshimu mume wako. Mheshimu mume wako kuliko vyote. Haleluya, haleluya. Kwa sababu huyu ndiyo ambaye amekutoa hapa Buhigwe anakupeleka huko Nyaruboza. Kijana wetu, binti yetu tumemlea vizuri. Tuna uhakika kabisa ya kwamba umepata chombo kizuri. Katutunzie binti wetu. Haleluya, haleluya. Sio binti akikosea unampiga, hapana. Hiyo sio kanuni na miongozo na taratibu zetu. Binti akikosea muite, Mfanye namna ya kuzungumza ili maisha yenu yaendelee. Mele, haleluya! Amependeza hajapendeza?
Anapendeza.
Maandiko matakatifu yanasema katika Methali sura ya 31, Methali sura ya 31, Methali sura ya 31 mstari wa 29. Maneno ya Mungu yanasema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Haleluya, haleluya. Binti za watu wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Wasichana ambao bado hamjaolewa, igeni mfano wa binti huyu. Amekuwa mvumilivu sana, amekuwa mvumilivu sana. Huenda wako wachumba wengine ambao walimtafuta, lakini alikataa, akasema mimi siwezi nikamwacha kijana wa Nyaruboza. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Ndugu zangu wapendwa, niwaombe na niwasihi kwamba vijana tuwe na namna ya kumtumikia Mungu. Tunahitaji kuona heshima hii ambayo Mele ametuheshimisha. Wakati mwingine tuna mabinti ambao wanapenda sana kujirahisi, jambo kidogo anakuwa mwepesi wa kuitika. Wakati mwingine tunaona vijana wamekuwa wataabishaji juu ya mabinti zetu. Vijana tunahitaji kuona heshima ya namna hii. Biblia inasema binti za wengi wamefanya mema, lakini huyu binti amefanya vizuri. Mele, tunaomba tuwe na maneno machache katika neno la Mungu. Mungu akuongoze, Mungu akutangulie katika safari yako ya kwenda huko Nyaruboza, mukaishi maisha mazuri, uendelee kumheshimu mume wako, uendelee kumtii, maana huyu ndiyo mume wako. Leo unamwacha Bwana Fanueli na kwenda kuanza maisha mapya. Unaenda kuanza maisha mapya ya ndoa ambayo sasa unaanza kuchukua jukumu la huyu kijana ambaye mliye naye pamoja na wewe, na tunawaombea sana. Shauku yetu ni kutaka kuona ya kwamba utakapokuwa huko, kumbuka sana watu ambao ni jamaa zako. Utakapokuwa huko, kumbuka sana watu ambao ni rafiki zako. Wakati mwingine watu wengi wanapopata nafasi za kutoka hapo na kwenda maeneo mengine, huwa wanakuwa ni sababu ya kuona kwamba hata hawa ndugu zangu hawafai. Tunaomba utakapofika kule Nyaruboza, wewe uwe sehemu ya kutupokea sisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba binti za wengi wamefanya vizuri, lakini wewe umewapita wengine.
Amen.
Tunakuombea na Mungu alibariki neno kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Makutano tunaweza kusema amena.
Amina.
Amen. Makofi, makofi, makofi. Makofi, makofi, makofi. Haleluya. Mele anapendeza, hajapendeza?
Anapendeza
Analipa au hajalipa?
na chenji na baki.
Hawa waheshimiwa wanasema na chenji inabaki. Na mtumishi wa Mungu amesema kwa kuwaasa wote wawili, na hasa upande wa kijana mwanaume, wamesema kwa kawaida wanapomtazama Mele hana kovu. Au jamani, kuna kovu? Ana kovu? Sasa wanasema hata atakapokuwa anarudi nyumbani wasimuone na kovu, labda mengineyo. Haleluya, haleluya. Ya, sasa wakati huu naomba niwape nafasi waimbaji, kwa sababu ni mkanda unachukuliwa, lazima uchukue hatua zote. Na wakati mwingine waimbaji, mkiona wimbo umekatwa msiumie, ila kuna kipande ambacho tayari kitakuwa kimesharekodiwa kwa ajili ya kutengeneza sirio ya mkanda. Kwa hiyo naomba niwaite Umaki Kwaya kutoka Kavomo, karibuni kwa wimbo. Lakini wakati mwingine tukiona wimbo mmeimba yatosha, ukikatwa msinungunike wala kuumia. Karibuni. Naendelea kutoa taarifa. Naendelea kutoa taarifa, waheshimiwa wameshasema baadaye jioni watarusha taarifa.
Replay, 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 fundi mitambo.
Mnazidiwa hata na wageni. Nyaruboza, haleluya! Yani watu wachache umezidi kundi kubwa namna hii, wenyeji na wageni wa mahali hapa, haleluya! Wewe taisoma namba hapa. Yeah, asante sana kwa wimbo mzuri. Naomba sasa niwaite Umoja Kwaya kwa wimbo mwingine mmoja, na baada ya hapo tutaona kitakachofuata. There is a follows baada ya hapo. Yeah. Karibu Umoja Kwaya kwa wimbo moja. Wakati huo jamani, Nyaruboza mnaendelea kuona bado tuna jeshi kubwa hapa. Yeah, kuna wengine bado wanawaacha, kwa hiyo msikae mbali.
Ye batamana abavyeyi, turabaramutsa mu izina ry'Imana.
Yeah.
Yewe.
Yeah. Wakati huo mnapokwenda kuwapunga, basi mkimaliza mnaweza mkatoka ili mambo mengine yaendelee. Unapomaliza kuwapiga kampani, basi unaweza ukatoka ili mkanda usiendelee kuweka kama sura ya tofauti nyingine. Kumbe Ebeneza mwenyewe weka mambo kweli. Yeah. Jamani, vigelegele jamani, kama hauna mshangilie Yesu, mshangilie Yesu. Yeah.
Tu hawana shida watoto wa Yesu. Ya. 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 Ya.
Leo ni siku yako,
Ni siku yako mbele.
ni siku yako. Leo ni siku yako,
Siku yako mbele.
usiogope mama wewe.
Yeah. Nisikie makofi na vigelegele. Amen. Sasa unajua Nyaruboza wamenipa signal kidogo, wakasema sasa MC namba 1 tunatamani tujiongeze kingine kwenye kwaya yako. Sasa naomba nisimtaje, lakini wao walishapenda, hawachelewi. Jamani Nyaruboza, uongo ukweli? Signal yenu nimeshaipata. Naomba sasa kwa nafasi hii, kulingana na muda wetu, tuko nje ya muda, naomba Mheshimiwa Bimel Fanuel alishanipa signal yake kwamba ana shairi, na nimeshapata taarifa kuna watu wa kutoka mbali kidogo. Na wakati huo huo naomba nitamuita kijana mmoja hapa, wale wenye zawadi za makundi, zawadi za watu wa umoja, naomba watakuwa wanatoa taarifa zao, watakuwa wanaendelea kurekodiwa. Naomba Bwana Tolad, njoo hapa na daftari na kalamu, utakuwa unaendelea kurekodi majina ya watu wenye zawadi za makundi mbalimbali. Ya, wakati huo Bimel Fanuel Filipo, naomba usimame. Fundi mitambo, naomba umpe kibao kizuri wakati watakuwa wanasimama kwa ajili ya kwenda. Mheshimiwa, tulia hapa kidogo. Ya. Fundi mitambo, inatosha, inatosha. Inatosha, inatosha. Karibuni waheshimiwa waimbaji wa shairi kwa ajili ya Bimel Fanuel Filipo.
Odi odi uwanjani, uwanjani twaingia, furaha imetujaa kufika siku ya leo, familia twafurahi sherehe kuifikia. Ongera dada, ongera kuyashinda ya ujana, ni chereko na nderemo, muda umetuwadia. Familia twafurahi dada yetu, twamshukuru Mwenyezi kutimiza jambo hili. Ongera dada, ongera kuyashinda ya ujana. Ongera dada, ongera kutimiza ndoto zako. Wapo wengi wameshindwa mimba kuziporomosha. Umeongera kuyashinda ya ujana. Ukudharau chakula, mkumbi chakula chako. Makande nayo ulipika, ukuchagua chochote. Pongezi hizo takupa dada yetu, ongera. Ongera dada, ongera kuyashinda ya ujana. Usisahau kuomba Mungu akutangulie. Ndoa siyo lele mama, yataka uvumilivu. Usiwe wa maajabu kubomoa nyumba yako. Ongera dada, ongera kuyashinda ya ujana. Dada yetu sikiliza, umama umekufika. Mmeo akikuita uitike labeka. Si kwamba umempata heshima kuijulisha. Ongera dada, ongera kuyashinda ya ujana. Kuolewa ni kupenda wala si kulazimisha. Usianzishe vituko, piga magoti uombe. Uwapende majirani na mawifi zako pia. Ongera dada, ongera kuyashinda ya ujana. Shemeji sasa geuka, mtazame dada yetu. Yuko vizuri jamani, asije kuharibika. Umtunze kama yai, tupa chini la vunjika. Ongera dada, ongera kuyashinda ya ujana. Mvalishe kwa Akivaa apendeze, sio zile za Kichina. Kanda mbili si kiatu, viatu vipo kwa wingi. Hongera dada, hongera kuyashinda ya ujana. Mama mkwe umepata mtoto huyo mtunze, ugali umukatie, maana huyo ni wako. Akikosa msamehe, kwa maana mtu hakui. Hongera dada, hongera kuyashinda ya ujana. Tamati tumefikia, mbele hatuendelei. Wino umetuishia, kalamu twaweka chini. Ni mengi tumegusia, tena mmeelewa. Hongera dada, hongera kuyashinda ya ujana. Tamati tumefikia, mbele hatuendelei. Wino umetuishia, kalamu twaweka chini. Ni mengi tumegusia, tena mmeelewa. Hongera dada, hongera kuyashinda ya ujana. Shairi imetungwa kwa upande wa bibi harusi na kuimba kwenu na MN AF EN.
Makofi na vigelegele kwao jamani. Makofi tena mengi na vigelegele kwao. Ujumbe huo unatisha kweli kweli, unaonya, unarekebisha. Naomba sasa Bi Mary Fanuel Filipo pamoja na kampani yako basi uweze kuinuka kupokea shairi hili. Kweli. Umesikia kaka, wamesema sio nguo za Kichina tena. Wanataka nguo za kisasa, sio za Kimarekani. Follow design the rice. Yeah. Yeah. Nisikie vigelegele wakati anapokea shairi hiyo. Nisikie vigelegele. Ya, mnaweza mkakaa. Wakati wanaaga bye sister. Haya, wape kibao cha kuwatoa ukumbini. Wakati huo yuko mtu anaendelea kurekodi majina ya wale wenye zawadi za makundi mbalimbali, jumuiya mbalimbali. Naomba muendelee kutoa majina pale kodi kwa ajili ya wacha huyo.
Na pini ya kutolea
Wanaenda hao, wanaenda hao, wanaenda hao.
pini ya kutolea laini hiyo.
Ya, asante fundi mitambo, asante fundi mitambo. Ya, wameshaondoka sasa hao, tunaendelea na yanayofuata pia. Ya, baada ya kusomewa shairi hilo, limebaki sasa kwa Mele na wale wanaokwenda kumpokea huko, maana yote ujumbe umekamilika kwa wote. Sasa nafasi inayofuata Bi Mary Fanuel Filipo ambaye leo anaiaga familia, sasa ana zawadi kwa ajili ya baba na mama kwa ajili ya kuwatunza, na baada ya hapo tutaona kitakachofuata. Ya, mtafutie kibao kizuri cha baba na mama wakati anakwenda kuwatunza wazazi wake hawa, na nitaomba ataambatana na kampani yake moja tu, maana kampani iko kubwa. Ya, kwa ajili ya utambulisho wa waheshimiwa pia kwa ufupi. Tunatambua uwepo wenu, tunafahamu kabisa.
Ndiyo maana mnaulizana, nimekumbukwa na Mungu
Naomba utupe wimbo huo.
na ucheka wakati uliopita.
Huu wimbo ni wa kumuinua bibi harusi mtarajiwa kwa ajili ya kusimama kwenda kuwatunza wazazi na kusema, baba na mama, ninashukuru kwa sababu hata hapa nilipofika ni kwa sababu ya malezi yenu. Welcome. Mtoto wa watu, mtoto mzuri anasema anakwenda kushukuru kwa wazazi. Ya. Tayari zawadi zimeshaingia kwa ajili ya kwenda kuwatunza wazazi.
Wanakwenda kushukuru kwa wazazi. Nasema baba na mama.
Ninawashukuru kwa malezi yenu kwangu mazuri, mmenilea na kunifundisha nimjue Mungu. Asante, mmenilea niwe na upendo kwa watu wote.
Jamani, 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 nisikie makofi
Asante, mmenilea nisinyanyapae wasiojiweza.
anapokwenda ya wazazi.
Asante kwa sababu yenu ninaonekana mbele,
Amefundishwa kumheshimu kila, amefundishwa kumheshimu kila mtu
kwa sababu yenu wazazi ninaonekana mbele za watu, kwa sababu yenu ninaonekana mbele za Mungu, kwa sababu yenu wazazi ninaonekana mbele za watu.
pamoja na kampani yake. Mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Yeah, makofi na vigelegele. Yeah. Ay, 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 ay. Mama Mele anasema mwanangu nenda. Nashukuru sana. Kweli. Anasema nina majonzi lakini yaliyochangamana na furaha. Anasema nina majonzi yaliyochangamana na furaha. Kweli, kweli, kweli. Kweli. Yeah. Huyo ndiye Mele pamoja na kampani yake. Anasema asante baba na mama, maana mmenituma mpaka nafika hapa napendwa. Yeah. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Wazazi wanaendelea kujisikia bashasha nyingi. Mele akiwaga kwa zawadi. Ya fundi mitambo, naomba twende pamoja kabisa. Sasa naomba muweze kutulia, na hasa bibi harusi pamoja na company. Na wakati huo, kabla mama na baba hamjakaa, naomba nitoe nafasi ya pekee. Naomba kwanza mkae, nitawainua tena. Naomba niwape nafasi waheshimiwa. Wao watajua nani atakayetambulisha. Wao kwa wao, upande wa watu wa Nyaruboza. Naomba maiki kwa ajili ya utambulisho kwa ufupi, halafu baada ya hapo sekunde 0 baba wa familia aidha mama nasaha yenu kwa ufupi. Ya, karibu bwana harusi mtarajiwa, ili uweze kuwatambulisha watu wako ulioambatana nao kwenye msafara. Naomba kidogo hata waandishi mnaoendelea kuchukua taarifa basi mkae vizuri wanapoendelea kuchukua mkanda wa waheshimiwa hapa. Karibu mheshimiwa. Yes. Hii ndiyo kampani yake. Yeah. Imevaa kiheshima kabisa. Yeah. Wa Mungu kweli kweli. Yeah. Yeah. Kweli. Asante sana fundi mitambo. Naomba wakati huo kila mmoja wetu atulie kusikiliza utambulisho wa mheshimiwa. Karibu sana mheshimiwa, uendelee na utambulisho huo. Na Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Kwanza kabisa mbisha mke wangu mtarajiwa asimame wapungie mkono.
Jamani, vigelegele.
Pili, shangazi yangu mpendwa asimame wapungie mkono, ndo pekee. Na wasimamisha kaka zangu wapungie mkono.
Kaka zake hao.
Nawasimamisha pia dada zangu wasimame wapungie mkono.
Dada zake dada mtu. Wacha we. He.
Nawasimamisha pia shemeji zangu wapungie mkono.
Shemeji zake jamani.
Nawasimamisha pia watoto zangu wasimame wapungie mkono.
Watoto wake. Kumbe una watoto baba, unaona mwingine huko na watoto. Aha, ndio tuendelee.
Pia nawasimamisha marafiki, jamaa na ndugu wasimame wapungie mkono.
Marafiki, ndugu na jamaa hao.
Huo ndo mwisho wa utambulisho wangu.
Bado blaza, bado blaza, nakukosoa na utanipa hela. Kuna mtu muhimu bado hujamtambulisha, na kama amekuja kwa bahati mbaya utaniambia.
Besti yake.
Kumbuka ni nani? Kumbuka ni nani? Haraka, sekunde 0.
Kumradhi. Namtambulisha besti yangu au baba ndo wasema apungie mkono.
Yeah, besti wake. Yeah. Asante sana, naomba fundi mitambo warudishe waketi watulie, na sasa waweze kuchukua nafasi zao wapumzike. Yeah. Tunaomba jamani utaratibu, tunaomba utaratibu ufanyike. Nyaruboza. Nyaruboza hiyo. Nyaruboza, Nyaruboza. Wakati huo wale wenye zawadi za makundi, zawadi binafsi, naomba muendelee kurekodi majina. Wake. Jamani, niwainue nisiwainue? Niwainue nisiwainue? Unajua kuna siri moja katika neno la mwisho. Kuna siri katika neno la nini? Neno la mwisho. Yaani kama mzazi anaagana na ndugu yake, aidha mtoto wake, hata kama alishapanda na gari bado anamfuata na dirishani, huku alishaagana na ndani, ila umeshapanda gari anarudi tena, unanisikia mwanangu? Alishasikia. Sasa hata baba na mama wana neno la nini? La mwisho. Naomba niwainue, wape kibao fundi mitambo, wakati huo wamwambie nini wanamwambia Mele juu ya neno la mwisho. Mele akafanya nini?
DJ Defender Balaa.
Mele akafanya nini?
DJ Defender Balaa.
Yeah. Naomba fundi mitambo, hao walishateua mheshimiwa, wanasema baba yake mdogo atakuwa na neno la kusema pengine. Ya, karibu mheshimiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi mimi pia ninayo shukrani kubwa kwa ajili ya Mele ambaye ametusababisha.
Naomba tutulie jamani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunayo shukrani kubwa kama wazazi kwa ajili ya Mele kutuheshimisha na ametukusanya katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi sisi kama wazazi juu ya Mele tuna neno. Bwana Yesu asifiwe, na shukrani kwa Mele, lakini pia kwa ajili ya kutoa baraka kwa ajili ya huko anakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Msione kama Bwana Yesu asifiwe. Msione kama tuko kama vile tumenyeshewa na mvua, tunajisikia vibaya sana kwa vile Mele atakuwa mbali na sisi kwa kipindi ambacho Mele chote ambacho tuko na sisi. Mtoto Mele tulimlea, tunamfahamu vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni faraja, alikuwa na upendo, tulikuwa tunapendana, tulikuwa tunashauriana mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tunajisikia vibaya kwa sababu naona wenzangu wanafurahia sana, wenzangu wanacheka, wanafanya vigelegele kwa sababu wao wamekuja kutunyang'anya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini laiti kama isingekuwa ni agizo la Mungu kwamba mwanamke atamwacha baba na mama ataambatana mumeo, leo Mele tungemzuia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ni agizo la Mungu, tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu, maana Mungu amesema tushukuru kwa kila jambo na kila jambo ina kusudi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi baada ya kusema hayo, nigeukie kwa Mele. Mtoto wetu Mele, najua leo hii unatuacha, baba zako, mama zako, wadogo zako, ndugu zako uliowapenda sana, umetuacha, lakini tunajua tunabudi kusema asante. Bwana Yesu asifiwe. Umetuheshimisha vile ambavyo tuliishi na wewe. Mele nimeishi naye Iringa. Bwana Yesu asifiwe. Mele nimeishi naye Iringa, kwa hiyo namfahamu vizuri. Mele namfahamu vizuri, na naamini watu walimjia wenye hela, walimchumbia wenye pesa, walimchumbia ambao walikuwa na pesa, lakini Mele alilinda heshima yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamfahamu vizuri, namfahamu vizuri Mele, lakini leo hii tunakuasa kwamba leo hii ulikuwa kwa baba na mama. Yaani ulikuwa na baba na mama, maana yake ulikuwa unafuata matakwa ya mama, vile anavyokushauri, vile anavyotaka uende, vile anavyotaka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa kuanzia leo hautakuwa na baba, hutakuwa na mama, ila utaambatana baadaye na mume wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taasisi ya ndoa ilianzishwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndiye alianzisha taasisi ya ndoa. Kwa hiyo hatuwezi wanadamu kupinga, lakini unapoenda kwa mume wako Mungu ameagiza kwamba ndoa iheshimiwe na watu wote. Vile ulivyojiheshimu toka ukiwa binti, toka mdogo ukiwa binti ukajiheshimu, tunaamini mume uliyemtafuta, ulimpenda, ulimwombea, lakini Mungu akakupa mume mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu wamezungumza vizuri, lakini sina haja ya kurudia sana kwa ajili ya muda.
Amen.
Naamini kabisa Mele, yale ambayo tulikuagiza, yale ambayo tulikuasi kama wazazi kwamba utatembea kwenye njia hizi, hata utakapoenda kwa mume wako, hebu umheshimu mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu mume wako, mtii mume wako, mtunze mume wako, mpende mume wako vile anavyoonekana vile. Tunajua wengine wamesema kwamba sikuguse, lakini na yeye pia unaona pale ana kovu pia, kwa sababu siku hizi hata wanawake mnapiga wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini hilo.
Amen. Yeah. Toa marungu baba.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Lakini kwa tabia ya Mele ambao mimi naifahamu, ambao mimi Mele nimeishi naye, naamini Mele hutafanya hivyo. Lakini mtumishi wa Mungu amesema wazama wengi wamepata wanaume, lakini wewe umewazidi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba ukienda huko uheshimishe familia ya Fanueli vile ulivyoheshimisha na vile ambavyo umeiheshimisha, vile ambavyo uliheshimisha kwenye jamii, kwenye watu wanaokuzunguka, kwenye marafiki zako, kwenye watu wengi, hata kule utakakoenda uendelee kuwa kielelezo kwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Uendelee kuwa kielelezo kwenye familia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umekusanya watu wengi hivi, watu wengi hivi, maana yake hivi utakapoenda kule pia hebu angalia uwe kielelezo, utufanyie kwamba utufanyie nini? Bwana Yesu asifiwe. Vile utakapoenda pia angalia uwe kielelezo kwetu, lakini pia utusaidie kuwa balozi mwema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bila kuwa na machache mengi sana, naomba pia niseme asante kwa upande wa familia ya mume wake, vile mlivyomtunza wazazi, vile ambavyo tunamuona yuko vizuri, lakini vile ambavyo tunaamini kabisa kwamba watakapoenda kuungana watakuwa ni mabalozi wazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtakuwa ni mabalozi wazuri. Kwa hiyo mtakapoenda kuungana, tunaomba muwe na upendo. Ndoa ina mabonde na milima.
Sasa waheshimiwa, keki hiyo mwisho ipo
Mele, ndoa ina mabonde na milima.
Kwa natamani baada ya hapo tutawaita wenyeviti, baada ya hapo kama tukimaliza kuchukua kipaji, basi tutaiwatoa hizo zawadi zimetengenezwa watu wanatoka mbalimbali.
Unapo wengi wamekariri kwamba kwenye ndoa ni upendo tu, lakini kuna wakati nafikia kuna ndoa kuna milima na mabonde. Kwa hiyo utakapopanda mlima, panda na mume wako. Utakaposhuka bonde, panda.
Zawadi na
Tukisema mabonde maana yake ni vile ambavyo unaona mafanikio. Tukisema milima maana yake kuna matatizo, kuna shida, kuna nini.
sisi huku huwa kidogo sisi huku sana huwa wanadai kwamba keki iwe ya mwisho.
Lakini wewe endelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kulingana na sebuleni hii vizuri, basi itolewe.
Mungu awe kiongozi wako, Mungu awe mshauri wako, Mungu awe dereva wako.
Yaani hapo unajua wanakuwa wao wanadai keki ya mwisho, ili watoe zawadi waondoke.
Maana yake ukiona umekosea, lazima urudi magotini kwa Mungu, mwambie Mungu, mimi nimekosea wapi, nitengeneze ndoa yangu.
Yaani wakishafurahi wanaondoka.
Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wewe Mele, inatakiwa wewe utengeneze, wewe ndio unayetengeneza, kwa sababu Biblia haijataja wewe ndio unaweza kuvunja ndoa, wewe ndio unaweza kubomoa nyumba.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiijenga nyumba vizuri, itajengwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mele, tunakuomba kunakoelekea, kunakoenda, haijalishi ni wapi wala wapi atakapokupeleka, kokote kule, yule ni kichwa tayari, msikilize atakaolisema, lakini wewe pia ni mshauri. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kazi yako ni kushauri na kumwombea kwa yale yote ambayo mtakuwa umeyapanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuombea vile ulivyofanya huku vizuri, ukaende ukafanye vizuri kwa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo bado sisi kama wazazi, kazi yetu tukiwa mbali na wewe, tutakuombea pia. Tutaendelea kukuombea, tutaendelea kukupenda, tutakupigia simu, lakini umati huu uheshimu vile utakavyoenda kule, uheshimu vile vile. Endelea kuonea, endelea kuheshimu watu wako wa kusema sio kazi, ni kwa sababu ya upendo uliokuwa nao mwanzoni. Endelea kuwapenda. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kuwapenda. Kwa hiyo endelea kuwapigia simu, usiwadharau. Hata kupelekwa Dar es Salaam, hata kupelekwa Marekani, hata kupelekwa wapi, waheshimu wa watu, kwa sababu ndio waliotuinua, ndio waliotufanya sasa hivi tuwe hivi, tumevaa suti kidogo. Haleluya. Kwa hiyo mimi nawashukuru umati, nawashukuru wote. Sina mengi ya kuzungumza, lakini mengi Mele tunakutamkia baraka kama wazazi kwamba utakakoenda kule ukazae, bagamba ati uvyale ufanye ugirente uvyagize, tupate wajukuu, tupate vitukuu, tupate watoto, mpaka tupate vilembekeze, lakini pia Mungu awatunze. Tunawashukuru sana, tunawapenda sana ndugu zangu, tunawapenda sana wazazi wetu, tunawapenda sana wadogo zetu, lakini Mungu aendelee kuwapa moyo huo huo. Basi baada ya kusema kwa niaba ya familia, tunawashukuru na kuwa, lakini tunawashukuru sana kwa wote ambao wamefanya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ya. Ya, wakati huo sasa naomba chombo cha zawadi. Baada ya hapo tukimaliza zawadi, basi tutaleta keki nayo baada ya hapo. Hao watu hatuwazuii, maana wanatoka mbali, wanatoka Mnyegera, walikuja kwa miguu. Ya, karibu sana. Tunaomba haraka haraka chombo cha zawadi. Tunaomba jumuiya za utukufu Yehova, Sayuni, Kristo Mfalme, Mtakatifu Petro, tunaomba rekodi zao hapa. Taarifa mnazo, kwa hiyo tunaomba rekodi zenu hapo, majina. Wanasema wanakwenda kumtunza mama Mzachema, ya ndugu zake hao kutoka Mnyegera. Amen. Naomba chombo cha zawadi. Naomba chombo cha zawadi. Na baba na mama, baba na mama. Wazazi pamoja na familia mzee Filipo kwa ujumla. Sasa mtuanzie kwa zawadi. Watafuata watu wa Kigoma. Ya, watafuata watu wa Kigoma, watu wa Kasulu, baada ya familia ya mzee Filipo. Na wakati huo pia zawadi ya kamati watakuwa wanaendelea kujiandaa kumalizia mwishoni baadaye. Familia yote ya mzee Filipo, watu kutoka Kasulu, watu kutoka Kigoma, watu kutoka Iringa, wote tunaomba ya zawadi. Naomba nitoe utaratibu ufuatao. Fundi mitambo kidogo. Naomba nitoe utaratibu ufuatao. Wakati tunatoa zawadi, hakuna kumsalimia kwa mkono, bali unampungia mkono, maana vinginevyo atachoka. Sasa leo ana kazi, kesho ana kazi. Kwa hiyo naomba hakuna kumsalimia kwa mkono, bali tutakuwa tunampungia mikono ya kwaheri. Ya, nafikiri nimemaliza. Na kila mtu nafikiri ameelewa, maana wote ni waelewa sasa.
Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya
Shedra, unasema binti huyu lazima nimheshimishe. Naona wakina Gwicha, naona wakina dogo hapo, fedha, madiaba, nini, mambo mazuri kweli kweli. Familia hii tunaifahamu sio haba. Familia hii ya mzee Filipo sio haba. Tunaomba mkakae, mkakae. Tunaomba mkakae, mtulie. Ukishatoa zawadi yako tulia. Ya. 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 Hiyo ni familia ya mzee Filipo, watu waliotokea Kigoma, Kasulu mjini, kwa kampani yake Babesi. Ukusanye fedha hiyo. Ya. Na waona bibi zake, naona na wengineo. Hii familia ni kubwa kweli kweli. Mambo yako vizuri. Ha! Ndio. Weka mambo. Hii familia naielewa. Sio haba. Familia hii sio haba. Familia hii sio haba. Kweli. Familia ya mzee Filipo hii. Weka mambo. Ah. Wanasema hiyo ndo ya noti. Kweli. Watu kutokea Iringa, watu kutoka Kigoma mjini, watu kutoka Kasulu, Buhigwe mjini, wote hao wanasema bado zipo za kutosha. Kweli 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 kweli. Kweli. Twende fundi mitambo, twende fundi mitambo. Ah. Kweli. Kweli. Ya. Waheshimiwa wamesema shuka tunazo nzito nzito, tuna vitenge vizito vizito. Wamama waheshimiwa hapa wanasema Mele tunakutunza shuka za 50,000 50,000. Kwa usiwe na wasiwasi. Na wanasema usisite kutuambia hata mengine. Asante sana mama. Asante sana mama. Ah. Asante sana. Familia jamani ni kubwa sana. Familia ya mzee Filipo. Tunaomba ukitoa zawadi unapisha nafasi. Bado sherehe ndo bado imefika kati. Naomba nafasi ya kutosha. Ya, kuna mama mwingine wanamtunza hapa. Wanasema huyu ni mama wa muhimu sana, amekaa. Ya, amekaa na Mele. Kwa rafiki zake na ndugu zake bado wamemtunza. Tunaomba zawadi hizo. Mele, nakwambia leo utashangaa. Binti mzuri, umeishi na jamii vizuri. Jamii nayo wanasema hatukuachi hivi hivi. Wengine wanaendelea kumtunza mama yake pamoja na baba mzazi. Wanamtunza bibi zake pamoja na wenzake wadogo, wengine dada zake wanakwenda kumtunza mama yake na baba. Familia ya mzee Filipo ni kubwa sana.